Nataka niwaambie hata hapa Kapalamsenga tutachunguza kwa kina, tutapita kwenye kila uvungu, kwenye kila kona, kwenye kila paa, kwenye kila dari, kwenye kila pagare, kwenye kila uchochoro kumtafuta nani ameingia ndani yetu. Huyo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Hao watatambua kwamba serikali ipo. Marufuku Kamchape hapa Kapalamsenga, marufuku Kamchape hapa Kapalamsenga, marufuku Kamchape kwenye eneo lolote ndani ya wilaya ya Tanganyika na maeneo mengine kote. Na kila mmoja aanze kujichunguza na kumchunguza jirani yake kwamba kuna mgeni nani ameingia usiku. Narudia tena, asiwepo hata mmoja wa kutaka kwenda kujilipizia kisasi. Wewe kaa tulia, tumalize msiba, tukashughulika na shughuli zingine. Serikali, vyombo vya usalama vitafanya kazi yake siku na mchana.
Ya humu ndani tuendelee kuchapa. Mama hakubishia kwa sababu nilikuwa mbali na sikujua kinachoendelea. Basi nafika pale nakuta wamempa kikombe kimoja kanywa na cha pili. Sasa baada ya kunywa kikombe cha pili akaanza kukohoa. Baada ya kukohoa akasema nahisi ulimi umekuwa mzito, alafu na nguvu zinaniisha. Basi pale pale nikamwambia hivi nyinyi mmeruhusiwa na nani? Dani Kampelo akasema hapana, hawa usiwabuguzi, waache waendelee kufanya kazi.
Ambaye ni nani?
Ni Dani Kampehelwa ambao ndio waliwaleta wakina Kamchape. Basi mimi nikasema kama wapo kisheria naomba nipe vitambulisho. Wakasema sina vitambulisho, tumeruhusiwa nchi nzima. Nikasema ina maana gani? Wakasema hii inasafisha mwili, haizuru. Wakasema ndio. Mbona mama kama amezulika? Pale pale mama akaniambia mwanangu, ima mimi nakufa kwa sababu hivi vitu walivyonipa ni kama vimeingia hadi moyoni. Unaona mimi nguvu zinanisha kweli. Mama akawa amekaa chini. Alipokaa chini yule jamaa akataka kuondoka, ndipo nikaenda mimi kumkamata. Nilipomkamata nikasema nataka nimipeleke sehemu husika.
Kuna Kamchape alikuja akafikia kwa bwana Danieli Kampehelwa akaanza kuchapwa. Hatima yake kilichopelekea ni kumuondoa Kamchape kuelekea nyumba ya marehemu Kupela. Akamkuta mama huyo, wakasema kwamba Kamchape kuna vitu amevibaini vimekimbia vikaelekea nyumba ile.
Napenda kuambia jamii wasisubutu tena kufuatilia masuala ya kufuatilia waganga wa kienyeji.